Sawa, nimekutana hapa mashabiki ambao wao unaweza kusema wanaonekana ni mke na mume, lakini jezi zao ni tofauti. Yanga hapa jezi ya Simba, lakini mtoto wamemchanganya, wamemweka nyekundu na kijani. Watatuambia kwa nini wamefanya hivyo. Kwanza, mambo vipi kaka?
Fresh tu.
Nakuita nani?
Fresh. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Silva Mwafrika. Mtoto wangu Silva Junior, mke wangu Farida Hassan. Sisi ni mke na mume ambaye kwamba tumeamua kwamba tuwe na mapenzi ya mpira bila udikteta. Mimi ndo baba, nilikuwa na uwezo mwanangu kumweka jezi ya njano tupu. Nilikuwa na uwezo mke wangu kumwambia wewe acha mambo ya mpira, kumvuta kwangu amotaki basi, lakini ninatoa uhuru au tunasema tunaselehesha soka, yani mchezo wa mpira uwe una mvuto kidogo, kwamba mwanamke anachagua anachokitaka na mtoto achague anachokitaka. Mtoto wangu niko mtoto, lakini kwamba baadaye mwenyewe atajua achague Simba, achague Yanga, ni juu yake. Sina hiyo. Kwa hiyo kwa hilo ndio hilo, kwa historia fupi ndio hiyo. Na leo tumekuja kuiangalia timu yetu Yanga Africa, ndio klabu ambayo kwa mwaka huu imevunja rekodi zote. Imecheza michezo mingi bila kufungwa. Na leo inshallah tunachukua kombe, tunarudi Dar es Salaam, tunashangilia kama mtindo wetu ule ule wa basi la gorofa. Hatuna mbambamba. Sisi ndio wananchi.
Na mkiingia ndani mnaenda kukaa pamoja hivi ambavyo hivi.
Sisi tunakaa pamoja, tunalala pamoja, tunashinda pamoja. Mechi ambayo tukai pamoja mimi na huyu ni Simba na Yanga. Yeye anakaa jukwaa la Simba, mimi nakaa jukwaa langu la Yanga. Mtoto anachagua, siku nyingine anakaa na mama yake, siku nyingine anakaa na baba yake. Ndio hivyo.
Nizungumze na mama watoto. Mama watoto, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Farida Hassan.
Sawa. Ninyi mkiwa kama mke na mume ambao mnatembea pamoja lakini mkiwa tofauti, huoni kwamba hii kama ni shida? Kwa nini usingeungana naye tu ukamfuata mume wako naye ukaa jezi ni Yanga?
Hapana, haiwezi kuwa shida kwa sababu mimi kanikuta naipenda Simba na yeye nimemkuta anaipenda Yanga. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tofauti, alafu mpira so mchezo wa kusema kwamba eti muwekeane matabaka tushindwe kuelewana. Hatuwezi kufikia hivyo. Mpira ni burudani na mpira sio uadui.
Haijawahi kutokea labda unakuta mwingine ameshinda afu mwingine kafungwa, hasira zinatokea ndani, mambo yanavurugika ndani, haijawahi kutokea kwa sababu ninyi timu tofauti?
Hapana. Haiwezi kutokea. Sasa alinifunga juzi hapa. Siwezi kukasirika. Yaani kama mimi timu yangu nikishaiona ina makosa, ina mapungufu, huyu mwenyewe namwambia kwa timu yangu ninavyoiona leo mnatufunga. Na kweli wakatufunga. Lakini nikaa sawa, sijakasirika. Mimi najua moja ya mchezo na mchezo ndo ulivyo na mpira ndo ulivyo. Huwezi kila siku kushinda wewe, kuchukua kila siku wewe ni makombe, hapana. Huo utakuwa sio ushindani na itakuwa sio lengo la vilabu watu kuwekeza.
Wanacheza Yanga na Coastal kwenye mechi ya fainali leo hii. Unaona kwa namna gani ambavyo matokeo yatakuwa? Kwa ukweli wako tu, mechi hii unaionaje?
Mechi ni ngumu kwa Yanga kwa sababu Coast mimi naona kajiandaa sana.
Yaani Coastal kajiandaa kuliko Yanga.
Kajiandaa sana kwa sababu gani? Coast mimi naona kuanzia Moshi yote Arusha, kama yeye ana mashabiki wengi sana. Umeona? Kwa hiyo atampa nguvu na ameshafungwa karibia mara mbili na Yanga. Kwa hiyo yeye anakutana naye mara ya tatu. Hawezi kukubali tena kufungwa. Yaani kama atafungwa, nitasema kweli mwaka huu Yanga huyo mganga aliompata hatari.
Wao wanasema kwamba msimu huu hawataki kupoteza chochote. Walianza ngao ya jamii, wamekuja ligi kuu, sasa imebaki hili.
Kwenye ligi kule hawajapoteza, hilo nawapongeza, lakini hapa anafungwa goli moja tu.
Goli moja tu. Kila mtu anasema goli moja.
Goli moja tu. Goli hili moja.
Mmetambia wapi? Mmetambikia wapi?
Yaani sisi tunaiona kabisa ni goli moja tu basi.
Sawa, anatamba hapa, anasema kwamba leo goli moja mnakufa. Unadhani kuna huo uhakika kweli wa kuona kwamba Yanga anakufa goli moja mbele ya Coastal Union?
Labda 5-1. Lakini kutufunga moja inawezekana baada ya kuwafunga goli 5. Sisi tunachukua kombe hapa. Yanga ni timu ambayo imejiwekeza sasa hivi. Kuanzia katika magolikipa yoyote anayecheza ni mzuri. Namba 2 yoyote anayecheza Yanga ni mzuri. Hivyo hivyo tatu mpaka winga yoyote anayecheza Yanga ni mzuri. Kwa hiyo ukiangalia Yanga ni timu nzuri, ukiangalia kocha ni mzuri, ukiangalia benchi la ufundi, ukiangalia hadi rais anayekuja sasa hivi wa Yanga ni rais mzuri. Yaani Yanga imetimia mpaka kwenye mashabiki, Yanga imetimia. Tuko vizuri. Kwa hiyo Yanga hii Coast hii inayokuja, hii Coast hii inakula asubuhi chapati moja. Ngoja dakika 30 utakuta mtu anatolewa ndani na machela anapelekwa hospitali kwa kumkaba Mayele. Mimi nipo hapa.
Umemtaja Mayele, lakini taarifa zinasema kwamba Mayele tayari ameshasaini miaka 3 Kaizer Chiefs, Yanga wamemuuza
Kama tunauza vizuri, lakini usifate tetesi. Ngoja msimu, sisi tunataka tuchukue klabu bingwa unajua. Hauzi Mayele wala Faisali. Sisi tunataka tuchukue klabu bingwa, hamna mtu yote anayeuzwa pale. Ile Yanga unaiona. Mayele tumemchukua sisi miaka hii miwili. Amalize aondoke bure. Lakini sisi tunataka klabu bingwa. Kama tujafika finali tuchukue kombe. Sisi hatufiki robo robo sisi. Kama kilo za unga, kama wengine wanafika robo robo. Sisi hatufiki robo robo. Sisi tunachukua kombe lote ili hapa ili moja kwa moja klabu bingwa. Kwa sababu Mayele ashikiki ujue. Alafu Yanga ujue ndio timu haijafungwa duniani katika ligi mpaka sasa hivi. China amefungwa, Manchester City kabeba kafungwa, Bayern Munich kafungwa, sijui nani kafungwa, Liverpool kafungwa, timu zote duniani zimefungwa, Yanga hajafungwa mpaka sasa hivi. Msijisaulishe unajua. Yanga hajafungwa ujue. Na juzi Mayele kati ya goli pale watu wamebana hivi. Oh, uzalendo, uzalendo kwanza, uzalendo kwa Mayele mbona kama Mistambo hajafanywa hivyo, au sio? Amistambo kapiga goli 26.
Hata Mbeya City alinyimwa.
Amistambo kapiga goli 26 hapa na hajafanywa uzalendo hivyo. Lakini sasa hivi mtu tumzuie eti tuseme kwamba uzalendo. Mayele hakuna kama yule ujue. Kwanza anatitia, kwanza yule kameza mizizi ya Kongo, kuumia kwake shida. Yaani wewe Mayele umlogi, Mayele umgongi na gari, Mayele umfanye, Mayele anasali kila siku, Mayele mgumu, Mayele anajua dawa za mitishamba, Mayele anajua dawa zote. Useme ukamloge si uchukue jasho lake. Sikuna timu hapa ilivuliwa jezi ikachukua kaenda kuiweka kwenye mfuko kaenda kuloga, hiyo timu sihitaji, lakini walienda kumloga Mayele.
na kufunga.
Mechi tatu hajafunga, dunia nzima ikamtangaza Mayele afungi tena. Si huyo hapo kapiga magoli kibao. Sasa uchague mawili. Kitu cha kwanza uchague mawili katika Yanga, ufungwe na Yanga au ufungwe na Mayele, unachagua mwenyewe.
Ufungwe na Faisal.
Ukisema mimi sitaki kufungwa na Mayele, Faisal anakufunga ndo Yanga. Ukisema mimi sitaki kufungwa na Yanga, Mayele anakufunga. Sasa chagua mwenyewe. Dennis Nkane kama huyu ana miaka 18. Anaruka kichwa kama mshale mpaka juu kule na anatia goli. Si umemwona juzi alivyotia goli? Yule ndo Dennis Nkane. Sasa sisi Yanga kila mtu tunamweka ni mzuri. Bado mzee wa kuwajaza. Ule ukishangaa mzee wa kujaza anapiga.
Na ana goli 3, anashindana na Sopu. Sopu yeye ana goli 6.
Mimi nakwambiaje? Unamuona yule Faisali alivyowafunga Simba kule. Watu wameleta tathmini pale ile goli alivyofunga kutoka pale alipopiga mpaka kule kwa bajaji 4000. Bonge la mashine. Bonge la mashine. Kwanza sisi tuna wachezaji watoto.
Fundi 600 kutoka usawa bahari.
Yaani pale unapomwangu kama mfano pale, mfano alipopiga Faisali ndio ugeuze kuwe juu ya gorofa. Ukimwangusha mtoto kama huyu afi.
Anakufa.
Si mbali pale.
Anakufa.
Sasa Manula kapigwa kama vile, karuka mbavu zote zimeachia, mgonjwa goli. Huyu kakolanya, huyu kapigwa kama vile goli. Sasa sisi chagua mwenyewe, ufungwe na Yanga ufungwe na Mayele.
Bwana, umeona mkeka wa tuzo za TFF?
Nimeuona viungo, si umeona pale kuna Faisali, kuna Bangala, kuna Sure Boy. Nimeona. Au unataka kusema nini kingine? Tuko wenyewe kwa wenyewe tu. Sasa tunagombana wenyewe kwa wenyewe tu.
Sawa.
Golikipa bora mwenye clean sheet 15 ni Didier Diarra.
Anayefuatia ni nani?
Msheli hajawekwa lakini.
Sheli. Sasa shangaa kwa nini hujamweka Msheli mwenye clean sheet 12, hujamweka, unamweka mtu mwenye 11. Unamweka kwa mazoea, ile unafanya mazoea sasa. Lakini golikipa bora namba 1 Diarra, namba 2 Msheli. Kataa usikatae. Kiungo bora pale utachagua mwenyewe kati ya Faisali, Sure Boy. Haya, umeweka Faisali, Sure Boy, Bangala. Aucho umemwacha kwa nini? Aucho nani anamweza? Yule kiungo farasi anamweza Aucho?
Lakini wote wale waliowekwa ni Yanga, wote wale viungo Yanga.
Si ndio nakwambiaje wote ni Yanga basi sasa hivi kila kitu Yanga. Ndio maana hadi golikipa ameona aibu kuweka kwamba namba 2 wote akae namba 2 na namba 1.
Mchezaji bora amewekwa Enoch Inonga.
Mchezaji bora utamchagua nani bwana zaidi ya Mayele, Inonga nani?
Amewekwa Inonga, Bangala pamoja na Mayele.
Chagua wewe.
Nampa nani hapo?
Kati ya Bangala na Mayele utachagua mwenyewe.
Inonga pia yumo.
Sasa Inonga wewe unachagua nani?
Chagua mwenyewe.
Bangala na Mayele wanagombana kwa hivi. Kiungo bora kila kitu, hadi kocha bora sisi Nabi. Hadi msemaji bora sisi Albugati.
Haji Manara huyo.
Hadi timu yenyewe kuja basi la kushangilia zuri tangu tunaanza ligi Yanga.
Timu yenye nidhamu.
Yanga.
Kadi nyekundu.
Kila kitu ni chenu.
Timu iliyofunga goli chache ni Yanga.
Timu inapiga mbali.
Timu inayobadilisha uzi, wakienda kula wanabadilisha, wakienda kuoga wanabadilisha, wakishangilia ubingwa na Yanga.
Kila kitu ni Yanga.
Kila kitu ni Yanga.
Neno la mwisho bwana kwa mashabiki wengine. Tumeona wanasema kwamba Aziz Ki leo atatambulishwa. Pengine wewe kama shabiki unazungumziaje?
Utamuona hapo Aziz Ki na bado kuna Morrison pia.
Na Morrison pia. Kwa nini Morrison mnampokea kwa mikono miwili?
Sasa si mtoto wetu, wale walienda kufoji kila kitu, walifoji hadi katika kompyuta, wakamtoa kule kwa nguvu. Lakini haki kabisa Morrison alisaini Yanga tangu misimu hiyo inayokuja. Na sisi ndio tumleta hapa Morrison. Sasa mtoto kurudi nyumbani sio mbaya, huwezi kumpalazi, njoo nyumbani upige miaka miwili. Morrison kacheza Yanga miezi 6 kaifunga Yanga, kaifunga Simba miezi 6 tu kaifunga Simba. Kacheza miaka miwili Simba.
Hata ile kupiga shuti
Hajafanya kitu chochote, hajapiga shuti hata hapa na pale hajapiga. Lakini Morrison alivyoifunga Simba si umeona bonge la shuti. Zawadi Mauya akawapiga Simba bonge la shuti. Faisali kawafunga Simba bonge la shuti. Sisi tunawafungia mbali, mita 800 tunawafungia.
Sababu hapa na Tengeru.
Bibie, una chochote cha kusema? Umesikia tambo zote hapo.
Hizo tambo si za mwaka huu, miaka 4 tumetamba sisi, wache wajifa. Wewe wanakuambia mgumba kazaa. Ndo hawa.
Tumezaa watoto 7 tena.
Yaani mgumba akizaa utajua tu ndo Yanga.
Mapacha. Mapacha.
Bwana, asanteni na kila heri.
Nashukuru jamani.
Asante.